Habari ndugu mfuatiliaji wa channel yetu ya Daima Kiganjani, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutazama video hii katika channel yetu ya Daima Kiganjani, basi usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kutazama habari mbalimbali ambazo zitakuwa zinapostiwa katika channel yetu ya Daima Kiganjani. Nikukumbushe habari ambayo imetufikia hivi punde ni kuhusu Harmonize kuweza kumsaini rasmi Anjella. Nafikiri kila mmoja anamfahamu Anjella na ni mwanamke ambaye au ni binti ambaye kwa sasa anafanya vizuri kulingana na jinsi ambavyo yupo katika lebo kubwa, kwa sababu Konde Gang ni lebo mojawapo kubwa kwa sasa Tanzania, tukitoa WCB na pamoja na King Music. Na ni vizuri zaidi kujua kwamba Harmonize kwa sasa anafanya muziki wake na pia anafanya timu yake iwe kubwa zaidi kwa jinsi ambavyo anafanya au kwa jinsi ambavyo anajitahidi kuweza kufanya muziki wake uwe mkubwa zaidi na pia na timu yake iendelee kuwa kubwa zaidi. Tukiachia mbali na hayo maneno, Harmonize ni mojawapo ya wasanii ambao kwa sasa pia wanafanya vizuri, kwa sababu wasanii wengi ambao wametoka katika sehemu fulani mara nyingi wanapotoka huwa hawafanikiwi, huwa wanaanguka wengi wao. Lakini ukitazama kwa upande wa Harmonize, Harmonize ni msanii mojawapo wa kike ambaye wa kiume ambaye amefanya vizuri zaidi, kwa sababu kwa jinsi ambavyo anafanya kazi na pia kwa jinsi ambavyo anajituma zaidi katika mitandao ya kijamii, ni msanii ambaye kwa sasa anafanya vizuri. Lakini tukirudi katika upande wa pili, Anjella pia ni msanii ambaye Harmonize aliweza kumuita au baada ya kuimba nyimbo zake na akamtagi, ndo maana kwa sasa yupo naye, lakini kwa leo ameweza kumsaini kabisa rasmi Konde Gang ili awe msanii wa kike wa Konde Gang. Huenda katika upande wa pili watu mbalimbali wamedai kwamba Harmonize anashindanishwa au anataka kumshindanisha Anjella pamoja na Zuchu kwa vile ambavyo Zuchu kwa sasa anafanya vizuri katika muziki wake, na pia Anjella ukitazama katika nyimbo ya Harmonize pamoja na Anjella Alright, unaweza kufahamu kabisa Anjella yuko vizuri kwa sababu ni msanii ambaye anapangilia vizuri mashairi na pia ni msanii ambaye ana sauti nzuri. Kwa hiyo huenda lengo kubwa la Harmonize linaweza kutiki zaidi, lakini kikubwa zaidi ambacho kimetusogezea au kikubwa zaidi ambacho nimeamua kukusogezea ni kwamba Harmonize ameweza kumsaini rasmi Anjella kuwa katika lebo ya Konde Gang ili baadhi ya kazi mbalimbali ziwe zinatoka katika lebo ya Konde Gang. Konde Gang pia ni mojawapo ya lebo ambayo inafanya vizuri zaidi, na tukiachilia mbali kufanya kazi vizuri zaidi, ni mojawapo ya lebo ambayo imepewa promotion kubwa sana kwa kutokana na jinsi ambavyo Harmonize anajua muziki na pia ameweza kukaa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kutokana na hicho kitu ameweza kusoma muziki upoje, unatakiwa ufanye nini ili uweze kusogea mbele. Lakini baadhi ya mashabiki mbalimbali wameweza kudai kwamba Harmonize anachokifanya ni anakurupuka pasipo kuangalia mbele, kwa sababu ni mtu ambaye anasaini kila watu, yani kila msanii, lakini msanii anayemsaini afanye vizuri. Tukitazama kwa upande wa Ibra ni msanii mmoja wapo ambaye amemsaini Konde Gang, lakini wanavyodai kwa watu mbalimbali wanadai kwamba Ibra bado hajawa msanii mkubwa zaidi kwa jinsi ambavyo yeye anaendelea kusaini na kusaini. Na pia watu wanaozungumza wanazungumza kwamba ukitazama WCB ni wasanii ambao wakimsaini msanii lazima watengeneze attention ya watu mbalimbali waweze kumfahamu zaidi, na pia awe ni msanii ambaye anafanya kazi mbalimbali. Kwa hiyo ukitazama kwa upande wa WCB na pia ukatazama kwa upande wa Konde Gang, huenda wanaosema yana maana yake au huenda wanaosema yana ukweli ndani yake, kwa sababu ukitazama kwa WCB unaona msanii akisainiwa lazima awe maarufu na pia lazima apate ya time zaidi. Lakini ukitazama upande wa Konde Gang, ukitazama kwa upande huo unaweza kuona kabisa kule watu wanazozungumza au watu wanavyosema kule kuna kitu ndani yake, kwa sababu ukiangalia Ibra ni msanii ambaye anafanya vizuri, lakini sio msanii ambaye ni maarufu zaidi, na pia sio msanii ambaye anapewa attention zaidi ya watu mbalimbali au katika platform mbalimbali, kutokana na vile ambavyo Harmonize bado hajampromote zaidi. Tukitazama kwa upande wa pili, ukiangalia Ibra pamoja na Zuchu wote wamesajiliwa katika siku moja, na pia wote wamesajiliwa wakianzisha YouTube channel moja, lakini ukitazama YouTube channel ya Zuchu na pia ukatazama muziki wa Zuchu, muziki wa Zuchu umeenda mbali zaidi, na pia ukitazama kwa upande wa Ibra na yeye pia ameenda mbali zaidi, lakini sio kama vile ambavyo Zuchu alipofika mpaka sasa. Kwa hiyo huenda ndani au huenda kuna mambo ambayo yanazungumza watu wanaoyaona, huenda ndani yake kuna ukweli ndani yake, kwa sababu tukitazama kwa upande wa Cheed na Killy ni wasanii ambao wamesainiwa Konde Gang, lakini ni wasanii ambao mpaka sasa hawajatoa album na pia ni mpaka sasa hawajatoa nyimbo toka Konde Gang imewasaini. Kwa hiyo huenda Harmonize bado anakurupuka, na pia kuna maneno mbalimbali ambayo Diamond jana aliweza kuyazungumza kipindi anazindua lebo ya Rayvanny, akidai kwamba baadhi ya vitu unaweza kuvifanya, lakini kama huna baraka kwa watu mbalimbali huwezi kufika mbali, na pia unaweza kumsaini mtu lakini asiweze kufanya vizuri kwa sababu ya kukosa baraka kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huenda vina sababu au ni kitu ambacho alikuwa amemlenga zaidi Harmonize, kwa sababu ni mtu ambaye anavyosemekana ni mtu ambaye anakurupuka kwa kufanya kitu ambacho yeye anaamini ni sahihi. Na pia kwa upande wa pili huenda kuna ukweli ndani yake, kwa sababu ukitazama kwa upande wa Rayvanny kwa sasa ni amefungua lebo yake. Tusubiri kuona kwamba kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukizungumza kitakuwa kina ukweli ndani yake, kwa sababu kama Rayvanny ameweza kuanzisha lebo yake lazima aweze kuwasaini wasanii mbalimbali katika lebo yake ili na lebo yake iweze kusimama zaidi. Kwa hiyo kupitia hilo huenda ndani au kupitia kwa watu mbalimbali wanaozungumza kwamba Harmonize anakurupuka kufanya hivyo, basi huenda kuna ukweli ndani yake. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba hiyo ni sababu kubwa au ni jambo kubwa ambalo nimeweza kusogezea ni kwamba Rayvanny ameweza kumsaini Anjella. Tusubirie tuone matokeo ambayo yatakuwepo, lakini wazazi wa Anjella pia wameweza kumshukuru zaidi Harmonize kwa kile ambacho amekifanya au kwa kile ambacho ameweza kumsupport mtoto wao kutokana na jinsi ambavyo Anjella yupo au yupo kiafya yupo vizuri kulingana na miguu yake, lakini Harmonize amedai kwamba anaweza kumpeleka aweze kumfanyia operation ili awe vizuri zaidi. Lakini yote kwa yote ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ni mtu ambaye ana roho ya kutoa, na pia ni mtu ambaye anapenda watu vijana mbalimbali ambao wamepitia katika maisha yake au maskini wengi mbalimbali ambao wanajituma waweze kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo ni jambo la msingi la kuweza kumshukuru zaidi Harmonize kwa sababu ni mtu pia mojawapo ya watu ambao wanatoa support kwa watu mbalimbali. Asante, lakini usisahau kubonyeza neno subscribe katika channel yetu ya Daima Kiganjani.